Maudhui yetu ya leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, twataka tueleze nini maana ya neno Shia. Tuliona katika halaka iliyopita kuwa itikadi ya Kishia asili yake imetoka kwa mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Na haya hata mashia wenyewe hawayapingi kwa sababu yapo kwenye vitabu vyao. Sasa mashia wao wanajiita Shia. Neno Shia katika lugha ya Kiarabu manake ni kundi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya. Wa qala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kwa hiyo tukisema neno Shia maana yake ni kundi. Na ni mufrad, yani kundi moja. Yakiwa makundi mengi yanaitwa Shia. Lakini kuna kitu katika lugha kinaitwa tashayyu. Maana ya neno tashayyu ni kudai kwamba unawapenda ahlu bait. Hii inaitwa tashayyu. Kwa hiyo na mashia nao wakajiita kwamba wao ni Shia kwa sababu wanadai kuwa wao ni kundi ambalo linawapenda ahlu bait, yani watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, uhakika uliopo kwenye vitabu na uhalisia ulivyo, waqi zilivyo, ni kuwa mashia hawawapendi ahlu baiti, hawapendi ahlu baiti kabisa, bali wanawatusi ahlu baiti, bali wanawachukia ahlu baiti, bali hawawafuati ahlu baiti. Ushahidi wa haya tunaozungumza tunayo, si kwa maana labda tutazungumza tu kama wanavyosema Waarabu, yaharifu bima la yaarif, kwamba azungumza tu vitu asivyovijua. Twazungumza vitu ambavyo twavijua, kwa sababu wao wakisema kwamba sisi twawapenda ahlu baiti, twawapenda ahlu baiti, wakidai hivyo, swali la kwanza tutakalowauliza ni nani aliyewaua ahlu baiti? Nani aliyemua Abdullah, nani aliyemua Ali ibn Abi Talib? Nani aliyemua kina Hasan? Nani aliyemua kina Hussein? Tutagundua kuwa ni wao wenyewe Shiatu Ali ndio kundi ambalo lilimuua Ali mwenyewe, lakini pia kundi hilo hilo la Ali ndilo ambalo limekwenda kumuua Hasan, kwenda kumuua Hussein. Yani matukio wameyafanya wao wenyewe. Na haya hatuyazungumzi kwamba hatuna ushahidi nayo, tuyazungumza kwamba mashia hawapendi ahlu baiti, bali wao ndio waliowapiga vita. Na nukuu hizi pia utazikuta kwenye vitabu vyao vyenye kutegemewa. Mfano, kuna kitabu kinaitwa Nahjul Balagha. Nahjul Balagha, yasemekana kwamba kitabu kile ni cha Ali, sahaba Ali radhiallahu anhu, lakini uhalisia ulivyo, kitabu Nahjul Balagha hakijaandikwa na sahaba Ali ibn Abi Talib, bali kitabu Nahjul Balagha ndani yake kuna maruiyati, kuna mapokezi ya Ali ibn Abi Talib, lakini si kwa maana Nahjul Balagha ni kitabu kilichoandikwa na sahaba Ali kama wanavyosema mashia wenyewe. Nahjul Balagha ni kitabu ambacho ndani yake kuna mapokezi, kuna maneno ambayo maneno hayo yananasibishwa kwamba ni ya sahaba Ali radhiyallahu anhu. Sasa kwenye hiyo Nahjul Balagha ukirudi katika ukurasa wa 70 mpaka ukurasa 71, sahaba Ali ibn Abi Talib Aliwaambia wafuasi wake, aliwaambia qatalakumullahu, Allah walaani nyinyi. Asema laqad mala'atum qalbi qayhan, hakika mmeujaza moyo wangu usaha, yani uchafu. Washahantum sadri ghaidhan, na mmekijaza kifua changu chuki. Wajarra'tumuni naghba ittihami anfasan, na mkaninyesha machoto ya maji. Anfasan, yani sipumui vizuri mnaninywesha, sipumui vizuri mnaninywesha. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kuwa ilikuwa hawampumzishi, hapati nafasi ya kupumua, yani ilikuwa wanamkera kweli kweli sahaba Ali. Kisha akawaambia wa afsadtum alayya ra'yi bil isyani wal khidlan, na mkaharibu rai zangu kwa kuniasi na kunitelekeza. Hatta qalat Quraish, mpaka wakasema Makuraish, inna ibn Abi Talib rajulun shujaa, mpaka Makuraish wakasema Ali bwana ni mtu shujaa, walakin la ilma lahu bil harbi, lakini hana elimu ya vita, kwa sababu wafuasi aliokuwa nao ilikuwa ni vichwa ngumu, yani hawafuati maelekezo. Sasa ikaonekana Ali ni shujaa lakini hana elimu ya vita, kumbe wanajeshi wake ndio wahovyo. Ali akawaambia walakin la ra'ya liman la yuta, na hakuna rai kwa mtu asiyetiiwa. Haya ndiyo maneno ya sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akiwaambia wafuasi wake kwamba jamani, nimewachoka, jamani nimewachoka, mlionifanyia ni makubwa. Na akawaambia maneno mengine ambayo yapo pia kwenye kitabu Nahjul Balagha ukurasa 142, akawaambia summun dhu asma'in wa bukmun dhu kalamin wa umyun dhu absarin la ahrara sidqin 'inda liqa'i wala ikhwana thiqa inda albalai. Sahaba Ali anawaambia wafuasi wake, nyinyi ni viziwi licha ya kuwa mna masikio, nyinyi ni mabubu licha ya kuwa mwazungumza, nyinyi ni viziwi, nyinyi ni vipofu licha ya kuwa mnaona. Kisha nyinyi sio wa kweli inda liqa, ule wakati wa kuingia katika vita sio wa kweli. Yaani watu wafuasi wa sahaba Ali ilikuwa ni vigeugeu kama vile kinyonga, unaweza ukazungumza nao hivi lakini ikifika baadaye wamebadilika. Kisha akawaambia wala ikhwana thiqa inda albala, kisha nyinyi sio wa kweli wakati wa matatizo, nyinyi sio ndugu wa kweli wakati wa shida. Haya maneno sahaba Ali anawaambia wale wafuasi wake waliodai kwamba wanampenda, waliodai kwamba wanampenda yeye kule Iraki, lakini kumbe ilikuwa si kweli, ilikuwa ni hadaa, ilikuwa ni hadaa, kwa sababu tuliona katika halaka iliyopita Abdullah ibn Saba kwa mapenzi yake asema Ali ni Mungu. Sasa je, mapenzi yake ya kweli ya kumfanya Ali kwamba ni Mungu? Ali akamwambia yule Abdullah ibn Saba, usiporejea na maneno yako haya nitakuchoma na moto. Na aliwachoma na moto wale watu ambao walidai kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo Mashia wanaposema kwamba sisi tunawapenda Ahlu Baiti, si kweli. Haya maneno ni maneno ya uongo, kwa sababu kuanzia mababu zao hao Mashia, kuanzia mababu zao hawakumpenda sahaba Ali, bali waliishi naye kwa hadaa, bali walimharibia mipango yake. Na yako maneno ya As-Sayyid Muhsinul Amin, maneno ambayo yapo kwenye kitabu A'yanu Shia juzuu ya kwanza ukurasa 300, ukurasa 34. Sayyid Muhsin al-Amin asema Baya al-Husaina min ahli al-Iraqi 20,000, watu 20,000 katika watu wa Iraqi walimpa kiapo cha utiifu Husaini, wakamwambia sisi tuko chini yako, tupo tayari kufa kwa ajili yako, wewe ni mjukuu wa Mtume, tupo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Wakatoa kiapo cha utiifu, lakini asema ghadaru bihi, wakamfanyia khiana, wa kharaju alayhi, na wakatoka dhidi yake. Yani walimuita wakamwambia njoo tuko pamoja, lakini baadaye Husaini alipofika kwa hawa watu 20,000 wakamgeuka, wakataluhu, kisha wakamuua. Haya ni maneno ya As-Sayyid Muhsinul Amin kwenye kitabu Ayanu Shia. Kwa hiyo wao wenyewe wanakiri ya kuwa waliwaua na waliwafanyia dhulma ahlu baiti, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Hasan alayhi salamu pia akasema, ara wallahi Muawiya khairan li min haulai, mimi naona Muawiya ni bora kuliko hawa. Yazumuna, wanadai annahum li shia, kwamba wao ni kundi langu. Ibtaghau qatli, lakini walitafuta njia za kuniua. Wa akhadhu mali, wakachukua mali yangu. Wallahi la an akhudha min Muawiyata ma ahqinu bihi min dami wa amanu bihi fi ahli khairun min an yaqtuluni fayadhi'u ahlu baiti, fayadhi'a ahlu baiti. Sahaba Hasan radhiyallahu anhu asema, ara wallahi Muawiyata khairan li, mimi naona kabisa Muawiya ni bora kwangu, min haulai, kuliko hawa. Hasan ambaye ni mtoto wa Ali anasema wafuasi wake ukiwafananisha na Muawiya, asema wallahi Muawiya ni bora zaidi kwangu min haula, kuliko hawa wafuasi wangu. Kwa nini Hasan asema hivyo? Asema yazumuna annahum li shia, kwa sababu hawa wanadai kwamba ni wafuasi wangu. Ibtaghau qatli, lakini wametafuta njia za kuniua. Wa akhadhu mali, na wakachukua mali zangu. Wallahi la an akhudha min Muawiya ma ahqinu bihi min dami, asema wallahi mimi kama ingekuwa kuna uwezekano kwenda kuchukua hifadhi kwa Muawiya ili niweze kuihifadhi damu yangu na watu wa nyumbani kwangu, Hasan asema ni bora mimi kwenda kuchukua hifadhi kwa Muawiya ni bora min an yaktuluni, kuliko hata kuniua. Fayadhi'a ahlu baiti, isije baadaye ahlu baiti wangu wakapotea. Wallahi lau qataltu Muawiya, lau mimi ningepigana na Muawiya, la akhadhu biunuqi, basi wangechukua shingo yangu, hatta yadfa'u bi ilaihi silma, lakini wangekwenda kunisalimisha kwake yeye. Hasani asema lau ningepigana na Muawiya, manake lau angepigana na jeshi la Muawiya, basi jeshi la Muawiya lingechukua shingo yake, kwa maana wangemkamata kama mateka, kisha wangeenda kumsalimisha kwa Muawiya. Lakini haya yote Hasani asema bora hata kupelekwa mateka kwa Muawiya ni bora kuliko kuishi na mijitu hii ambayo haielewi chochote. Ukiwaambia asubuhi, ikifika jioni wamekhalifu amri. Mpaka nani ule sahaba Ali radhiallahu anhu, kuna maneno alisema, ajaza almuqawimu. Jamani, huyu anayewaelekeza kila siku amechoka sasa.
Maana kila siku awaeleza, kila siku awaeleza, kila siku awaeleza, lakini wafuasi wake hawaelewi. Kwa hiyo hawa asili ya hawa Shia ni kuwa asili yao ilikuwa ni huku, kuwa si watu wa kweli, ni watu waongo, si watu wa kweli katika kila nyanja akizungumza, si watu wa kweli katika matukio, si watu wa kweli katika ilmu, ni watu wa khiana. Maneno haya yanathibitishwa na Ali mwenyewe na kina Hasan na kina Hussein. Hatta al-Imamu Zainul Abidin radhiyallahu anhu aliwaambia watu wa Kufa, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuhu wa a'taytumuhu min anfusikum al-ahda wal mithaqa thumma qataltumuhu wa khadhaltumuhu. Zainul Abidin anawaambia wale wafuasi wao ambao walikuwa ni wafuasi wa sahaba Ali, ambao watu hawa walikuwa wanadai kwamba wanawapenda Ahlu Bait. Zainul Abidin awaambia, hal ta'lamuna, hivi mnajua, annakum katabtum ila abi, hivi mnakumbuka kwamba nyinyi ndio mliomwandikia barua Ali, mkamuita mkamwambia njoo huku Iraki, sitakunusuru, tutakulinda na Muawiya, tutakulinda na kina Yazidi na kina nani. Lakini Zainul Abidin asema thumma qataltumuhu, lakini baadaye mkampiga, wa khadhaltumuhu, mkamtelekeza. Bi ayi ainin tanzuruna ila rasulillahi, ni kwa jicho gani nyinyi mtamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama? Wa huwa yaqulu lakum, siku atakapowaambia qataltum itrati, mumeua kizazi changu, nini mtamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa jicho lipi mtamtazama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale atakapowaambia nyinyi mumewaua ahlu baiti wangu? Maneno haya yapo kwenye kitabu Al-Ihtijaj, moja ya vitabu vya Kishia. Kwa hiyo inaonyesha wazi kuwa wao wenyewe ndio waliowadhuru ahlu baiti, watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na si hivyo tu, mpaka kuna mshairi mmoja katika washairi wa Kufa ambao walikuwa ni katika wafuasi wa Ali, ndani ya kitabu hicho hicho Al-Ihtijaj juzu ya pili ukurasa wa 28, baada ya watu wa Kufa kuelezwa na Fatima Sughra katika hutuba ndefu aliyoitoa, alipowaambia nyinyi mumewaua ahlu baiti, kuna fedhuli mmoja akasimama akasema, nahnu qatalna aliyan wa bani Ali bisuyufi hindiyatin wa rimahi. Mwambia sisi watu wa Kufa ndio tuliomuua Ali na sisi ndio tuliowaua watoto wa Ali kwa panga zetu na mikuki yetu. Ya subhanallah, haya ni maneno yapo kwenye vitabu vya Kishia, riwaya zipo kwenye vitabu vya Kishia vikithibitisha kwamba wao ndio waliowaua Ahlul Bait. Na ili mjue ndugu zangu Waislamu, nimeeleza katika halaka ya kwanza kule kwa asili itikadi za Kishia zimetolewa wapi. Tukasema kwamba ni mtu mmoja Myahudi Abdullah ibn Saba alidai kuwapenda Ahlul Bait. Lakini ili mjue kwamba hawa mashia si wa kweli, Abdullah ibn Saba alipokuja pale Madina alidai kwamba yeye anawanusuru Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuwa hivyo, kwa sababu kuwapenda Ahlul Bait sio kudai kwamba wao ni miungu, si hivyo. Maana Abdullah ibn Saba alisema sisi tuwapenda Ahlul Bait, lakini akasema Ali ni Mungu. Ndio maana Ali akaamua kuwachoma na moto. Tukio ni mashuhuri, muulizeni mtu yoyote wa Kishia kwa nini Ali kuna watu waliwachoma na moto? Kwa sababu watu wale walidai kwamba Ali ni Mungu.
Kwa hiyo mashia si wa kweli, hawawapendi ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.